Bwana mtazamaji wa Sanga TV, hao ni wachezaji wa wekundu wa Msimbazi Simba wakiwa wanaendelea na mazoezi ya mwisho kabisa kuelekea kwenye tamasha la kesho la kuelekea katika tamasha la kesho la Simba Day. Kumbuka kesho ni siku yao ya kujidai kweli kweli. Hao ni wachezaji wa Simba Sports Club. Neo Maema akiwa anaonekana hapo na jezi yake mara baada ya maneno mengi kwamba Neo Maema anaondoka Simba, lakini rasmi unamuona hapo. Lakini pia Ino Jospin Loemba, unamuona Vedastus Masinde, lakini pia ipo Anicet Oura jezi nambari, lakini pia Ismail Tule, Kibabage, Daudi Mfuko, lakini anaonekana pia Mpanzu Kibisawala. Hao ni wachezaji wa wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia anaonekana Clatous Chota Chama, Mpanzu Kibisawala, Ino Jospin Loemba naye pia akiwa anaonekana hapo, lakini pia kiungo Fundi Mohamed Jabal, jezi nambari 27, naye pia akiwa anaonekana hapo, lakini pia Nasser Chilambo. Kwa jumla kumbuka hao ni mazoezi ya mwisho kabisa kuelekea katika mchezo wa kesho. Kumbuka kesho atacheza mchezo wa kirafiki na timu kutokea Kenya ambao ni Polisi Kenya katika uwanja huu wa Uhuru Stadium, lakini pia Kaleso Makagara akiwa anaonekana hapo jezi nambari 11, lakini pia Morris Abraham akiwa anaonekana hapo, Ismail Tule naye pia ni miongoni mwa wachezaji ambao wanafanya mazoezi na kikosi cha Simba, lakini pia Lushain Delok naye pia yumo akifanya mazoezi ya mwisho na wekundu wa Msimbazi Simba. Kesho ni Simba Day. Kesho ni siku ya wanasimba kufurahi kuelekea katika tamasha lao kubwa kabisa, tamasha ambalo ni kawaida kabisa anaonekana Anicet Oura yupo hapo, lakini pia wachezaji mbalimbali wa wekundu wa Msimbazi Simba, Daudi Chazi, Semfuko na Gift Maema, lakini pia anaonekana Vedastus Sinda, lakini pia striker Fus Baraka Mwangosi naye pia ni mchezaji hapo ambaye hapa kwenye mwisho Simba, na hiyo yote ni siku yao kubwa ya kesho ya kujinadi, siku ya tamasha la Simba Day. Kesho ni Simba Day tarehe 8, wachezaji Simba Sports Club wakiwa wanaonekana hapo ya mazoezi ya mwisho ikiwa mazoezi ya mwisho yanaendelea. Mohamed Jabal yupo hapo, lakini pia Kalesa Makagala, lakini pia anaonekana Nixon Kibabage, lakini pia Mpanzu Sala. Ipo inaendelea. Yes, namna ambavyo mazoezi yakiwa yanaendelea hapo ya wekundu Msimbazi Simba, lakini pia striker Mohamed Doumbia, huyo hapo wanamuita Victor Osimhen, hatimaye kesho sasa ni siku ya kazi, lakini pia Ismail Tule, Ino Jospin Loemba akiwa anamvuta Victor Osimhen, Mohamed Doumbia, Morris Abraham akiwa anaonekana hapo, lakini pia Yusuf Kagoma, Neo Gift Maema mara baada ya kuwa na maneno mengi kabisa kwamba Neo Maema anaondoka, lakini pia Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka akiwa anaonekana hapo. Mambo ni mengi kweli kweli. Ibrahim Doumbia, Victor Osimhen akiwa anaonekana hapo, lakini pia Kaleso, Anset Oura akiwa anaonekana hapo, Nixon Kibabage ni wachezaji wa mwisho kabisa wa Simba, lakini pia Anset Oura, Yusuf Kagoma. Yote ni kuelekea katika siku ya kesho ya Simba Day, mambo yakiwa nikaya Kareso Makagalo jezi namba 11 mgongoni bana. Tumemwona Kaleso katika mashindano ya CECAFA ambayo alikuwa anaendelea kule, ni miongoni mwa mawinga hatari kweli kweli. Kaleso Makagalo akiwa anaonekana hapo, ni miongoni mwa mawinga hatari kweli kweli ambao tumewaona kwenye mashindano ya Kagame ambayo alikuwa anaendelea kule Rwanda. Kaleso huyo ukiangalia kimo chake, lakini Libasa Gwe jezi namba 7 mgongoni akiwa anaonekana. Mohamed Jabal miongoni mwa viungo hatari kweli kweli ambao wamewaona, tumemwona baadhi ya mechi kule Kagame kwenye mashindano ya CECAFA kule Rwanda, jezi nambari 27 Mohamed Jabal akiwa anaonekana hapo. Mohamed Jabal miongoni mwa viungo hatari kweli kweli akiwa anafanya mazoezi ya kujinyosha nyosha kidogo, na hii yote ni kuelekea katika siku yao kubwa. Tumemwona Mohamed Jabal, lakini Neo Gift Maema mara baada ya maneno mengi kwamba Maema anaondoka Simba, hatimaye
Zungumzia Doumbia tupate
bana Vita Osman Mohamed Doumbia, huyo hapo mashine ya kazi, hatimaye kesho wana Simba watamuona razi bana. Ukimwangalia Mohamed Doumbia ni mtu ambaye ameenda hewani kweli kweli, striker huyo hapo Vita Osman Mohamed Doumbia, kazi yake watu wameiona kule Rwanda kwenye mashindano ya Kagame Cup. Hatimaye kesho Mohamed Doumbia watu watamuona live. Kwa ukimwangalia kimo chake ni mrefu, Doumbia ameenda hewani kweli kweli. Mohamed Doumbia striker ambaye anategemewa ndani ya kikosi cha Simba, lakini pia yupo Ribasa Gwe mbele yangu hapo, lakini ukimwangalia Doumbia unaweza ukasema zile ni ule urefu ulioenda juu, ni striker ambaye kweli anaweza akafunga magoli ya vichwa mengi sana akiwa na kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini nao Gift Maema akiwa anaonekana hapo. Neo Gift Maema, kulikuwa kuna maneno mengi kwamba Maema anaondoka, lakini pia Anicet Oura, Bakali Msimu, huyo hapo mashine ya kazi, Vita Osman, huyo hapo Mohamed Doumbia, mtu hatari kweli kweli, akiwa mambo yamekuwa ni buru, lakini pia anaonekana Kelvin Nashon mbele yangu hapo, lakini pia David Kameta Duchu bana. Kelvin Nashon miongoni mwa viungo hatari kweli kweli ambao wapo katika kikosi cha wekundu. Ikumbuke ni ingizo jipya, lakini pia yupo bwana mdogo, kijana mdogo Kali Abushir, lakini pia unamuona hapo Kelvin Nashon, lakini pia Vedastus Masinde, kina Baraka Mwangosi. Mambo ni mazuri kweli kweli, wachezaji wa Simba wakijiandaa vilivyo na tamasha la kesho la Simba Day. Maurice Abraham huyo, mambo ni mazuri kweli kweli. Maurice Abraham, Kelvin Nashon akiwa anapiga tizi kubwa kweli kweli, Maurice Abraham huyo, lakini pia ukimwangalia Baraka Mwangosi, mambo yamekuwa ni mazuri kweli kweli. Huu ni uwanja wa Uhuru Stadium. Yote ni maandalizi. Anicet Oura ukiangalia ni kama anakicheza kile kigoma cha Simba. Angalia kule Anicet Oura ni kama anakicheza kile kigoma cha Simba, kimemnogea kweli kweli. Mambo ni mazuri. Hao wote ni wachezaji wa Simba, lakini Vita Osman Mohamed Doumbia huyo hapo jezi nambari 29, amekaa kivita Osman mtupu hivi fulani, huyo hapo mashine ya kazi. Mambo ya kuanikiza nikiza, mambo ni mazuri kweli kweli. Mchezaji wa wekundu wa Msimbazi Simba. Wanamuona hapo mbele yangu ni Morris Abraham akiwa anaonekana hapo, Victor Osimhen akiwa.